إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi at-tanzil: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال جل شأنه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل شأنه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الفائزين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maudhui iliyochaguliwa kuzungumzwa hapa katika msikiti huu kwenye muda huu ni maudhui ambayo lau nisingelipendekezwa kuizungumza basi ningeliipendekeza mimi mwenyewe, kutokamana na umuhimu wake na kiasi dunia ilivyo hivi sasa, wimbi la vijana wa Kiislamu linavyochukuliwa na mambo ya anasa na Uislamu kwa asilimia fulani kupoteza watetezi wa dini ya Kiislamu kwa sampuli yoyote ile ya utetezi, imma utetezi wa hoja za kielimu katika kupambana na almalahida walkufar, au kupambana na ahlul bid'a wal khurafat, na kwa upande wa pili kupoteza Uislamu, watetezi wa Uislamu katika kupambana na maadui wa Kiislamu kwa upande wa silaha. Kwa nini ifikie pahala Waislamu wanatafuta mtetezi wa kutetea Uislamu na wakose katika baadhi ya jamii fulani, atoke atokako mpotoshaji katika wapotoshaji wa kidunia na shubaha zake aivamie jamii ya Kiislamu pahala pale, atafutwe mtu akosekane mpaka ipigwe simu mjini au mji wa pili huko kwamba amekuja mtu huku na hivi na hivi na vile, sasa tunaomba msaada, zianze kutumika gharama, mambo ya dharura, watu wakurupuane haraka haraka, watoke watu kule wende wakasolvu kule. Kwa nini ifikie katika jamii ya Kiislamu hivi na vijana kila siku wanazaliwa, vijana kila siku wanazaliwa? Wako wapi? Wameutumia vipi muda wao vijana hawa wa Kiislamu mpaka kushindwa kudhibiti nyufa ambazo zinatokezea katika jamii ile ya Kiislamu? Sasa baadaye wanatafuta watu waje wajenge ukuta kwa gharama kubwa. Idhan, mawdhu'u muhadharatina hadhihi al-laila makanatu shababi fi khidmati al-islami, nafasi ya vijana katika kuutumikia Uislamu. Nukta ya kwanza inayozalika kwenye unwani ya huu muhadhara ni kwamba Uislamu hauwezi kwenda abadan, lazima uhudumikiwe. Kama ambavyo nchi haiwezi kwenda, lazima ihudumikiwe.
Pawepo watu ambao wanaitwa ni viongozi wenye kupanga, kuweka mikakati, kueneza sera, sijui ilani na hivi na vile, na pakiharibika jambo ajulikane nani anakamatwa kwenye sekta hii, mambo yameharibika hapa, ulikuwa wapi wewe mpaka ukapatikana udhaifu kama huu? Hivi hivi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini paharibike hapa? Uko wapi imamu ambaye tumekuweka uswalishe msikitini? Mbona swala haiswalii kwa jamaa? Kwa nini paharibike hapa? Wako wapi walimu? Mbona watoto wetu mpaka leo wanapoteza muda tu, hawajahifadhi kitu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Eleza mpaka tukuelewe, jukumu hili tumekupa wewe, ndio mwalimu wa kuhifadhisha watoto Qur'ani. Tueleze mpaka tukuelewe, mbona mpaka leo hawa hawana kitu? Hii dini haiendi, haifiki pahala tukawa tunaabudu katika jengo kama hili, lau ingelikuwa hakuna watu wanaohudumia. Lazima tuwatafute. Mbona Waislamu wanaabudu hapa? Mavumbi chafu ya mtindo mmoja, vifua vinapanda. Kwa nini? Wewe si una mali wewe? Nayo mimi. Wewe si Muislamu? Mimi Muislamu. Mbona huhudumiki Uislamu kwa sekta yako? Hauendi kabisa kabisa. Mimi binafsi nisingetoka nilikotoka mpaka kufika hapa ninazungumza kama kuna watu wasingefanya majukumu yao, singefika hapa. Ni kuna watu wamekaa vikao, wakapanga mipango, mambo yakaandaliwa. Leo hii mimi niko katika mji wa Mwanza nazungumza, ni mipango na huduma. Kuna watu wamepewa majukumu. Kwa hivyo hii unwani peke yake ituzindue hivi. Ikuzindue vipi? Ikuzindue wewe jukumu lako nini katika Uislamu huu mpaka hivi sasa, na ushalifanikisha kwa asilimia ngapi? Ikiwa wewe ni baba au ni mwana, mke au ni mume, mwajiri au mwajiriwa, imamu au maamuma, mwalimu au mwanafunzi, jukumu lako ni nini mpaka hivi sasa na umelitekeleza kwa asilimia ngapi? Wasingelifanya wale waliopita, leo mimi na wewe sasa hivi hapa tusingekuwa tunazungumzia na dini namna kama hii. Kuna watu wamefanya, wamepoteza muda wao katika kusoma na kuandika. Leo mimi na wewe tunazungumziana. Wale wasingefanya, sisi hivi sasa dini isingetufikia katika mikono yetu. Huwa maudhu'un adhimun, hii ni maudhui kubwa sana. Yahusu fi'atan muhimmatan min al-ummati, inayohusiana na kipote muhimu mno katika jamii ya Kiislamu. Inahusiana na kikundi jamii mno katika kikundi muhimu mno katika jamii ya Kiislamu. Wa humu shabab. Leo tuko na vijana, ni kiungo madhubuti ambacho lau kama ingelikuwa ni gari basi tungesema hii gari haiwezi kwenda mpaka ipatikane kiungo hiki, na hiki kiungo kikikosekana hiki, hii gari itasumbua watu hii. Kama haijaripuka basi itawagomea mwituni, kama haijawaripukia basi itawagomea mwituni. Ashabab alladhina alayhimul muawwalu ba'da Allahi tabaraka wa ta'ala fi nusrati ddin, vijana ambao wao ndio wenye kukimbiliwa baada ya Mwenyezi Mungu na taufiki yake, wao ndio wenye kukimbiliwa, kugeukiwa, kutazamwa katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bina'il mujtama, na wao ndio wenye kukimbiliwa baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu katika kujenga jamii yenye kujielewa, jamii yenye kuzalisha matunda, imfanye mgeni anayetoka kwao na tabia zake na qiyam zake, yani maadili yake yaliyokuwa yamepinda pinda, akifika akiteremka katika jamii hii yenye vijana wa Kiislamu wenye kujielewa na wakasimamia nidhamu ya Uislamu, yule atokaye kule aathirike kubadilika kufuata ya hapa. Sio tuwe na vijana wapuuzi ambao atokako mtu huko anakuja kuwaharibu vijana wenyeji wakazi wa ndani ya mji. Katoka na maadili yake Na tabia zake na desturi zake anakotoka nazo, anakuja kuwaharibu watu katika mji wao, kwenye pahala pao, Waislamu wazawa. Hapana, mambo hayaendi hivyo. Wao ndio kimbilio katika kuisimamisha dini baada ya taufiki ya Mwenyezi Mungu, lakini pia katika kujenga jamii yenye desturi na maadili, wa tahqiqi nahdha, na kuhakikisha ule muamko na mshikamano wa jamii ya Kiislamu. Ashabab, vijana hawa tunaowazungumza hapa, humul marhalatu dhahabiyya, hiki ni kipindi cha dhahabu, kipindi cha dhahabu fi hayati linsani, katika maisha ya mwanadamu. Kikisha kupita kipindi hiki na mwanadamu ikawa hakukizalishia, hakufanya kuwa ndiyo masna, ni kiwanda cha kutengeneza product zilizokuwa nzuri, atajuta yeye kabla ya kujuta majirani zake, atajuta yeye kabla ya kujuta wanaomzunguka. Faqala ash-sha'iru al-hakim: ala laita ash-shababa yaudu fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu walan yauda ash-shababu hatta yashiba al-ghurabu. Ala laita ash-shababa yaudu, natamani laiti ujana ungelikuwa unaweza kurudi. Fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu, nikapata kuupa habari, kuuelezea, kuuhadithia uzee upoje. Natamani nirudi kwenye ujana, kisha ule ujana wangu ni upe nasaha, ni uambie jitahidi hapa, huku uzeeni kuna mambo mazito, utakuja kujuta wewe utakaposhindwa kuyafanya huko uzeeni yale unayoweza kuyafanya hapa. Anza hapa, niuambie hivyo tu ule ujana wangu, kisha merudi tena uzeeni. Wapi? Wala ni yauda shababu, hautorudi tena ujana kwa mwanadamu kisha mponyoka, hata yashiba alghurabu, mpaka siku utakapoona kunguru ameota mvi, ukamkuta anatembea kidogo kidogo, hata akiruka anaruka slow motion hivi. Watu waamrizane, kunguru hili limekula chumvi nyingi kweli, zee lina mvi. Siku ukiona hivyo ndio siku utaona mwanadamu kuna possibility, imkania ya mwanadamu kurudi katika ujana, na hilo haliwi, ewe ndugu yangu Muislamu. Kwa hivyo hii ni marhala dhahabia, ni kipindi cha dhahabu cha mpito anachopitia mwanadamu, allati yatawafaru fiha, kipindi ambacho hukusanyika, hupatikana ndani ya kipindi hiki ma la yatawafaru fi ghairiha min marahila, vitu ambavyo, mambo ambayo hayakusanyiki kwa mpigo mmoja katika vipindi vinginevyo anavyopitia mwanadamu katika marhala za uhai wake. Zile neematani alizozitaja Mtume, maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faraghu. Ukiyatizama yale mambo, wakati mwingi mwanadamu huwa anayakosa haya katika utoto wake na katika utu uzima wake, lakini kwenye kipindi cha ujana wake yanaweza yakakusanyika kwa asilimia kubwa mambo haya. Ana nguvu madhubuti za kuweza kupambana na hali mbalimbali anazopishana nazo duniani, hususan katika kuisoma dini na kuihudumikia dini, na akapata muda mzuri kabla ya kuvamiwa na majukumu. Baada ya hapo majukumu yakiongezeka, au kabla ya hapo utoto mwingi, mchezo mwingi, hayakusanyiki mambo makubwa ya neema kama mtu kuwa na afya iliyokamilika, kadhalika vile vile kuwa na muda mzuri wa wasaa wa kukabiliana na majukumu yake katika jamii. Famarhalatu shababi marhalatun muhimmatun fi hayati linsani ya maashara almuslimin. Kipindi hiki cha ujana ni kipindi muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Saufa yusalu anha yauma alqiyama, kipindi hiki maalumu atakuja kuuliziwa mwanadamu siku ya Kiyama. Fa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tazul qadama abdin, hayatoondoka miguu miwili ya mwanadamu. La tazul qadama ibni adama, hayatoondoka miguu ya mwanadamu yauma alqiyamati, siku ya kiyama, kwenye mahkama, kwenye kisimamo mbele ya Mwenyezi Mungu, min indi rabbihi hatta yusala an khamsin, mpaka aulizwe kuhusiana na mambo matano. Mpaka aulizwe kuhusiana na mambo matano. An umrihi, aulizwe kuhusiana na umri wake wote. Fima afnahu, aliumaliza katika jambo gani? Eleza mpaka kieleweke. Umri ulipewa wewe. Awalam nuamirkum, je, hatukukupeni umri nyinyi wanadamu? Ma umri ambao yatadhakkaru fihi man tadhakkara, angeliweza kukumbuka yule anayetaka kukumbuka. Umri wa kutosha umepewa we mwanadamu. Sasa eleza hapa, umri huu umeumaliza vipi? Kila mmoja, enyi ndugu Waislamu, aandae majawabu. Wallahi billahi tallahi, innama tuaduna laat, innama tuaduna laat, haya yote yanayoahidiwa wallahi yanakuja. Andaa majawabu leo. Nikiulizwa na Mola wangu umri wako umeumaliza katika mambo gani, basi jawabu langu mie liwe ni hili. Wa an shababihi, na aulizwe kuhusiana na ujana wake. Fima ablahu, ameuchakaza ameutokomeza ujana wake katika mambo gani na gani. Zingatia vizuri, suali la ujana lilikuwa halihitajiki tena baada ya kusha kuuliziwa umri wote, lianna shababa dakhilun fi umri linsan, kwa sababu ule ujana tayari umo, ushaingia ndani ya umri wa mwanadamu huyu. Umemaliza vipi umri wako? Kwenye umri ujana umo, lakini limadha infarada as-sualu ani shababi, kwa nini lipwekeke peke yake suali baada ya kutujibu umri? Sasa tueleze kile kipindi cha ujana tu, kuanzia ulipobaleghe mpaka miaka yako 40 pale, wewe uliutumia vipi ujana ule? Hichi kipindi maalum, hili ni suala maalum linalohusiana na pahala hapo. Uliuchakaza na kuharibu ujana wako wewe katika mambo gani? Wa an malihi, na aulizwe kuhusiana na mali yake. Min aina iktasabahu, wapi aliichuma mali hiyo, katika njia za halali zenye kumridhisha Mwenyezi Mungu au katika njia za haramu? Wa fima anfaqahu, na katika mambo gani pia aliitumia mali ile. Maanake inawezekana baadhi ya watu wakaichuma mali ile katika njia za halali kabisa, lakini kwenye kutumia wakatumia katika njia za haramu. Na kuna wengine kwenye kuanza kuchuma ndio wanachuma katika machumo ya haramu. Basi aulizwe mwanadamu, mali hii umeipatapataje? Kila shilingi tueleze mpaka imalize. Likimaliza swala hilo halijesha, na ulipoitumia kila shilingi uliitumia katika mambo gani? Wamadha amila fima alima, na alifanyia kazi gani kile alichokijua? Alisoma, alielekezwa, alifundishwa mambo, alifanyia nini mambo yale katika kusaidia jamii yake ya Kiislamu ili kumtambua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Itutosha ndugu zangu wa Kiislamu hadithi hii kuwa ni msisimko mkubwa wa kusisimua nywele za mwanadamu wakati wa kuisikia. Tasawwar, hivi sasa wewe uko mbele ya mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa bainaka wa baina Allahi turjuman, hakuna baina yako wewe na baina ya Mwenyezi Mungu mkalimani anayekutafsiria maneno kwamba hapo unaambiwa hivi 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 hivi, kwamba labda huifahamu ile lugha. Lugha utaifahamu na suali moja kwa moja linakuja mubashara. Eleza ujana wako uliumaliza katika mambo gani? Kaifa sayakunu aljawab, litakuwaje jawabu langu na jawabu lako kuhusiana na ujana, namna tulivyoutumia ujana huu? Idhafatan ila dhalik, ukiongezea hilo, Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam قد حث على اغتنام مرحلة الشباب وعدم إضاعته. Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza sana umma wake, wafuasi wake juu ya kuipatiliza hii fursa ya kipindi hiki cha ujana, na usije ukapoteza hata lahdha katika ujana wako, ewe ndugu Muislam. Jaa alhadith an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba Mtume kasema, igtanim khamsan qabla khamsin, patiliza vizuri, tumia vizuri ewe ndugu yangu Muislamu mambo matano haya kabla ya kufikwa mambo matano haya. Wallahi huu ni uhakika ambao hauna shaka ndani yake. Majuto atakayojuta mwanadamu baada ya kupoteza moja katika matano haya ni majuto ambayo hayana mfano wake. Enyi ndugu wa Kiislamu, haya ni maneno yanayotoka katika kinywa cha mtu ambaye ma yantiqu anil hawa, hatamki tu kwamba kapenda kusema kwa nasaha na kukushika sikio hala hala. Ewe ndugu yangu, patiliza vizuri matano kabla hayajakukuta mambo matano. Shababaka kabla haramika. La kwanza kabisa Mtume anasema patiliza vizuri ujana wako kabla ya uzee wako. Huu ujana sasa hivi uko mzima, unaweza kuyafanya mambo mengi, patiliza hapa kabla ya ujana wako, kabla ya uzee kukukuta. Kuna watu wanashindwa hata kuitekeleza ile faradhi kwa nguzo muhimu mno inayopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, ile nguzo ya kusimama tu, kusimama tu katika ibada ya swala. Kuna baadhi ya watu sasa hivi inawashinda, anaswali kwa kukaa, na alipokuwa kijana pengine alikuwa haswali, amepoteza fursa kubwa. Wahakadha, kuna baadhi ya watu hivi sasa kwa umri walionao funga inampa tabu, hawezi kufunga. Daktari anamwambia thubutu kufunga tukupoteze wewe, hafungi. Si wa kufunga Ramadhani, inabidi atoe fidia. Lini atafunga huyu funga za sunna? Na kwenye ujana wake si wa kufunga Jumatatu wala Alhamisi, al-ayamul bidha zinapita tu, funga za sunna, funga nzito nzito ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia. Sahaba anasema ausani khalili, amenihusia mimi mtume wangu, alla ada au an asuma fi kulli shahrin thalathata ayyam, nifunge mimi katika kila mwezi siku tatu. Ziko hizo sunna muakkada. Kuna baadhi ya Waislamu katika sisi, ukisha kumalizika mwezi wa Ramadhani hamna kitu mpaka Ramadhani inayokuja, kheri inshallah. Tathmini vizuri, utakapofika muda wa kufika hata ile Ramadhani huwezi kuifunga kwa utu uzima wako. Funga za sunna maana yake wewe ndo ushafungiwa mlango wa funga za sunna. Maana hivi sasa kwenye ujana hukufungiwa bado, kesho unaweza, kesho unaacha, unao fursa hiyo, lakini utakuja kufika wakati ule mlango utakuwa mughlaqun tamaman, umekwisha fungwa moja kwa moja. Kwa mwenye kujitambua, hayo huwa ni majuto na vilio, siwezi tena kufunga. Qila li Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, aliambiwa siku moja Sufyan ath-Thawri, madha yubkika ya imam, kitu gani kinakuliza wewe ewe imam? Alionekana analia sana. Akasema rahimahullah, kaburtu, nimekuwa mtu mzima hivi sasa, wasirtu la astati'u alqiyama illa bilbaqarati wa Ali Imran, na hivi sasa mie nimekuwa siwezi tena kusimama swala ya usiku isipokuwa kwa suratul Baqara na suratu Ali Imran. Subhanallah, subhanallah. Analia? Ndiyo, analia. Kwa nini? Kwa sababu uzee umemfikisha pahala hawezi kusimama qiyamul layl. Kwa uzee alionao anasumbuka, anapata tabu, isipokuwa kwa Al-Baqara na Ali Imran. Al-Baqara na Ali Imran. Sisi hatusimami hata kwa qul huwallahu na qul ya ayyuhal kafirun.
Ya subhanallah, watu waliofahamu thamani ya ujana wao katika uzee wanalilia hilo. Mie na wewe tutalilia lipi? Hakadha ya ibadallah, igtanim shababak, tumia vizuri ujana wako kabla ya uzee wako. Wasihataka kabla sakamik, tumia vizuri afya yako kabla ya maradhi yako. Wa ghinaka kabla fakrik, tumia vizuri fursa pale Allah alipokuruzuku mali, tumia, simamia dini, lisha mayatima, lisha wasiojiweza, lisha wajane, jenga misikiti, saidia katika kheri, kabla ya kupunguza Allah subhanahu wa ta'ala kipato katika mali yako. Wa hayataka kabla mautik, na tumia vizuri uhai wako kabla ya kufa, kwa sababu ukisha kufika mauti atakuja kutamani mwanadamu, rabbi rji'uni, e Mola wangu nirudishe mimi duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikaenda nikafanya mambo mema mengi mno katika mambo niliyoyawacha. Kalla, Allah atajibu kusema kumwambia mwanadamu, innaha kalimatun huwa qailuha, hayo ni maneno tu atakayoyasema mwanadamu, nirudishe nirudishe, lakini mambo hayawi tena. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mbele hapo kidogo, ewe Muislamu, kuna maisha ya barzakh utakayokwenda kukaa wewe mpaka siku ya kufufuliwa. Na maisha ya barzakh ni marefu kuliko maisha ya duniani. Maisha ya barzakh ni marefu. Chukulia wewe, kuna watu wamekufa wala sio katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wamekufa labda mwaka 1900 kamili. Hivi sasa tuko 1025. Amekufa katika mwaka 1900 kamili. Maana kitoka afe mpaka hivi sasa ni miaka 125. Ni juzi. Miaka 125. Lakini huyo aliishi duniani mpaka akakongeka, kikawa kikongwe, kimezikwa kina miaka 99 pengine, kwa ule uzee wake aliyokuwa nao. Sasa tuulizane swali, miaka 99 kufika ni nadra jamaa. Hapa msikitini hapa hakuna mtu ambaye, sidhani kama kuna mtu anafika miaka 80 hapa, hakuna pengine 80. Sasa tunajalia 99, tunajalia huyo mtu amekufa akazikwa miaka 99, toka afe mpaka leo ni miaka 125. Yaani miaka yake aliyoishi kaburini mpaka hivi sasa ni mingi kuliko miaka aliyoishi duniani. Na hapa hatujajua kiyama kitasimama lini. Itakuja miaka 100 mingine, pengine 200, 300. Maana yake kaishi miaka mingi kweli 99, lakini imithilishe na kuifananisha na miaka aliyokaa atakayokaa kaburini mpaka kuja kufufuliwa. Ni uhai mrefu sana. Huo ni uhai wa kukaa kwenye barzakh tu, hatujafufuliwa hapo kwenye maisha ya milele. Umekubali vipi ewe Muislamu kupoteza maisha marefu kama hayo kwa sababu ya kidude kidogo ulichoonjeshwa hapa duniani? Haya ni maisha mafupi sana. Na hususan ndani ya haya maisha mafupi, hicho kipindi cha thamani ni kipindi kifupi pia vile vile cha ujana. Kinapita haraka haraka. Wachana na fikra za kipuuzi za wana wa dunia wanaoeneza misemo wanaosema maisha yenyewe mafupi, wacha kwanza tule ujana. Ule ujana, wewe unasema maisha mafupi halafu ule ujana. Subhanallah, huyu mtu ni amechanganyikiwa kiasi gani? Huyu kachanganyikiwa, huyu apelekwe kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili. Yaani ushajua kwamba maisha mafupi, kisha wacha ni ufisidi ujana, ule wakati muhimu wa kuandaa uzee wako ustarehe, wewe unasema wacha ni ufisidi. Ya subhanallah. Waman wafaqahu Allahu jalla jalaluhu, na yoyote atakayewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala lightinami shababihi, katika kuutumia vizuri na kuupatiliza vizuri ujana wake, fi taati llahi, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa min as-sab'ati alladhina, basi huyo apokee bishara mapema, yeye ni katika wale watu saba ambao yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma alqiyama, atakaowafunika Mwenyezi Mungu subhanahu Wa ta'ala katika kivuli chake siku ya Kiyama. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira anatusimulia kwamba Mtume kasema, sabatun yudhilluhumullah, kuna watu wa aina saba Mwenyezi Mungu atawafunika fi dhillihi, katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko cha Allah subhanahu wa ta'ala. Imamun adilun, akiwemo ndani ya hao kiongozi mwadilifu, awe kiongozi wa msikiti inshallah, awe kiongozi wa nyumba yake inshallah. Arrijalu qawwamuna ala nisai, imamun adilun, awe ni kiongozi wa nyumba kumi, awe kiongozi wa mtaa, mbunge, diwani, rais wa nchi. Imamun adilun, kiongozi mwadilifu mwenye kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yudhlamu indahu ahadun, hadhulumiwi mtu mbele yake. Wa shabun nashaa fi ibadatillah, Mtume kasema na kijana ambaye vile anakulia vile anainukia, anainukia katika ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa. Pahala pa kuisoma ilmu akapinda goti akasoma kisawasawa. Pahala pa kuifanya dawa, kuitumikia dini, akakaza kamba kwenda kuitumikia dini, kuisaidia jamii yake. Alimradi nashaa fi ibadatillahi, moyo umekuwa hai, anaona ladha ya kufanya ibada. Wanasema maulama rahimahumullahu ta'ala, kama al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa shabun nashaa fi ibadatillah, kijana aliyekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, nashaa mutalabbisan lilibada, vile anakuwa katika hali ya kuzivaa zile ibada. Kuzivaa maana yake nini? Maana yake ni Muislamu ambaye popote pale anapokwenda ibada hazimponyoki. Siye Muislamu ambaye ikifika siku za mechi za Simba na Yanga na upuuzi fulani haswali. Likimkuta jambo dogo tu labda hivi mshughuliko, swala inampita katika wakati wake, ataswali baadaye, atalipa baadaye. Si Muislamu huyu. Kama ambavyo huwezi kutoka nyumbani kwako bila mavazi ili uonekane mtu na heshima zako, na heshima zako mbele za watu, lazima uende mbele za watu na mavazi, na mavazi yanatofautiana na pahala unapokwenda. Vazi analovaa siku ya kwenda kuoa silo lile analolivaa nje ya siku ya kuoa. Vazi analolivaa kuendea kwenye kuswali Ijumaa ni tofauti na lile. Basi hivi ndivyo Muislamu anavyokuwa. Pahala akimkabili ibada inakuwa ni kama vazi kwake yeye, haijalishi kwamba Ramadhani imeingia au Ramadhani imetoka. Kwamba Ramadhani ikiingia sisi ni wema sana, lakini kitoka Ramadhani tushavua nguo tushaeka pembeni. La, mutalabisan lilibada, amezivaa zile ibada kama ni vazi kwake. Wa musahiban laha, na ni mwenye kusuhubiana nazo. Akiwa safarini ibada hazimponyoki, akiwa mjini ibada hazimponyoki, akiwa kibaruani, kazini huko, mkulima yeye, mwajiriwa yeye, ibada hazimponyoki. Akiwa nyumbani ibada hazimponyoki, akiwa mzima ibada hazimponyoki, akiwa mgonjwa ibada hazimponyoki. Musahiban laha, ni rafiki yake, anakwenda nazo popote pale anapokwenda. Shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye amekulia katika ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, na anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, shabun nashaa fi ibadatillah, khassa au khussa ashabu likaunihi madhinnatu ghalabati shahwa. Hapa amehusishwa kijana, yeye ndo anayekulia katika ibada, kwa sababu yeye ndiye anayedhaniwa kwa asilimia kubwa ndiye mwenye uwezekano wa kuchukuliwa na wimbi la matamanio. Kama wasemavyo, ujana ni maji ya moto linalomuunguza kijana na kumkereketa katika upande wa shahawa, katika upande wa anasa, sivyo linavyomuunguza mzee ambaye ashayaona mengi, amekusha kukinai na maisha yake. Huyu kijana ametajwa yeye hapa kwa sababu inajulikana hiki ni kipindi ambacho atawaona vijana wenziwe kaifa yatanaamun, Wanafurahia, yamrahuna wa yasharun, wanatoka wakenda kufurahi huku na huku, yusmirun, wanaketi usiku kutia mastori barazani, wanajadili hili na lile, halafu wanakwenda kulala wamechelewa, alfajiri jamaa wanaikosa. Anaona wenzio wanaofanya na nafsi yake inataka na umri wake unaruhusu. Ndiyo maana akahusishwa kijana pasi na mtu mwingine yeyote. Lima fihi min quwwati alba'ithi ala mutaba'ati alhawa, kwa sababu kijana ndani yake kuna nguvu zenye kumpelekea na kumsukuma yeye kufuata matamanio ya nafsi yake. Ujana wenyewe wanasema ni kama uenda wazimu. Kijana unaweza ukawa unamkataza jambo lile lenye faida na yeye akakulaani, akafika pahala akasema natamani huyu asingekuwa babangu mimi. Yale anayomkataza yeye kwake anaona kama anapigwa muhuri wa moto katika moyo wake, wallahi huyu asingekuwa babangu mimi, ananiudhi, ananibughudhi, ananibana. Baadaye anakuja anajuta huyu, akishakufikia katika umri wake wa utu uzima, akikaa akiyakumbuka hii, mimi nilisema vile, da, ujana ulinipelekesha sana mimi. Ujana ni umri ambao ndani yake kijana kuna nguvu ya kumsukuma kufuata matamanio. Fa inna mulazamata alibadati fi dhalika ashad, hakika mtu kulazimiana na dini, kulazimiana na ibada katika kipindi cha ujana, wallahi ni jambo zito sana. Wa adallu ala ghalabati taqwa, na hili ni jambo lenye kujulisha wazi live bila ya chenga 100% kwamba huyu amefanikiwa katika kupiga vita takwa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Ama yule ambaye atahofia siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wake, na katika kisimamo aulizwe kuhusu ujana wake, akajiandaa mapema, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kuyaendea yale matamanio ya haram yenye kumaasi Allah, bali akailazimisha nafsi yake katika kukaa katika dini na kuihudumikia dini na kulazimiana na ibada. Wakati mgumu sana huu, mgumu sana. Fa innal jannata hiya almawa. Lakini bishara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo. Allahumma ij'alna min ahli aljanna, Allahumma ij'alna min ahli aljanna, Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Yataka juhudi sana, na wazazi waombee sana dua watoto wao, waombee sana dua watoto wao. Ya Rabbi, nihifadhie kizazi changu. Ni kipindi kimoja, kipindi cha matata sana. Wewe mwenyewe ukikaa kitako saa nyingine ukikumbuka nilivyokuwa kijana, unaweza ukaona do, mimi nilifanya hivi mimi. Saa nyingine picha zako ulizopiga ujanani unaona haya kutizama wewe mwenyewe, mimi nilipiga picha hapa. Hakadha ujana huo uko hivyo. Lakini atakayewafikishwa na Allah kugutuka mapema, na mzazi akawafikishwa kugutuka mapema, kukibana kizazi chake, na Mwenyezi Mungu akamtia katika taufiki, amefanikiwa kufanikiwa kukubwa mno. ذكر الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الكريم الشباب بذكرى الحسنة. Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia vijana katika Qur'ani tukufu kwa utajo uliokuwa mzuri. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, sisi ewe Muhammad tunakusimulia habari ya hawa ashabul kahfi kwa haki. Wallahi kuna mazingatio makubwa sana kwa yoyote atakayekaa kitako akasikiliza vizuri, akajifunza vizuri, akataka hasa mie hapa najifunza nini katika kisa hiki. Maana Mwenyezi Mungu anasema makana hadithan yuftara, hizi sio story zilizobuniwa buniwa tu kwamba kuna mtu mtaalamu sana kakaa akatunga story ile, mpaka mtu ukisikiliza ile story inavyohadithiwa unatoka machozi. Unaangalia mchezo sijui kwenye TV, kiji video fulani hivi kakitengeneza mtu, yeye anaingiza mabilioni huko, kakesha usiku katengeneza, hapa huyu hivi, hapa huyu vile. Ana uhakika wewe ukiangalia inakutouch katika moyo wako na machozi unamwaga. Ni nini unaangalia story imetungwa na mtu, my friend. Sasa hizi za kwenye Qur'an, ma kana hadithan yuftara, si visa vilivyozushwa zushwa tu.
Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay, vinakuja kusadikisha mambo yaliyotangulia nyuma katika sheria za manabii waliopita, na vinakuja kuleta upambanuzi wa kila kitu. Ukitaka mafanikio wewe, pita walivyopita wema hawa wanaotajwa kwenye Qur'ani, na ukitaka kuangamia, pita walivyopita waovu hawa wanaotajwa katika Qur'ani. Naqussu alayka naba'ahum bilhaq, tunakusimulia ewe Muhammad habari ya watu waliokwenda kujificha katika pango kwa ajili ya Mola wao. Tunakusimulia kwa haki kabisa. Innahum fityatun, hakika hao walikuwa ni vijana. Vijana amanu birabbihim, walimuamini Mola wao katika jamii iliyojaa ushirikina, jamii inayoamini mtu anaweza kuwa Mungu, jamii inayoamini mtu anaweza kuwa Mungu. Huo ni ujinga uliopindukia mipaka, hauna mfano. Mtu anaweza kuwa Mungu. Walifikia watu wakamwabudu Diocletianus akidai uungu, Hadrianus akidai uungu. Walifika watu wakaamini kwamba huyu ni Mungu. Vijana wakaibuka na imani ya tauhidi na kutazama makhluqatullah, inawezekana awe vipi Mungu huyu? Analala kama tunavyolala sisi, anaumwa kama tunavyoumwa sisi. Huyu si ana mke huyu, anakwenda kulala na mkewe huyu. Na mtu tunajua akienda kulala na mkewe huwa anayafanya mambo ya kihayawani, mambo ya kinyama. Wala huwezi kufikiria kwamba ndo huyu anayetutolea mawaidha kwa ukali. Lao ingelikuwa tunaona akiwa ndani huko hufanya mambo gani, tusingetizamana usoni, tusingetizamana. Sasa hivi hapa wangeinuka watu wakasema, unapiga kelele nini wewe, tumekuona jana kule fanya mambo kinyama. Lakini stara Mwenyezi Mungu ameweka. Sasa huyu anakuwaje Mungu na huyafanya yale? Huyu si Mungu. Mungu ni yupi? Hii mbingu inawezekana imejiweka yenyewe hii? Hapana. Hili jua kwa nidhamu hii linavyozama na kuchomoza, inawezekana imejiweka yenyewe hii? Hapa Mungu yupo. Hebu tufuatilieni, wafuatilie kidogo wapate mafundisho ya Nabiiullah Isa wa hakadha. Mungu yupo bwana. Amanu birabbihim, wakamwamini Mola wao na kushikamana. Vijana takriban 6, wazidnahum huda. Allah anasema tulipoona kwenye mioyo yao kuna ukweli wa kumtafuta Mwenyezi Mungu. Naam, Mwenyezi Mungu ameahidi, walladhina ihtadau, wale ambao wako tayari kutafuta uongofu, zadahum hudan, Allah anawazidishia uongofu. Yanakuja yanatokezea mazingira, unashangaa wakati unaitafuta ilmu ya kisheria, unashangaa kwa ukweli ulionao katika moyo wako. Mimi Mwenyezi Mungu kunifunulia mazingira kusoma katika sampuli kama hii, mpaka watu waje washangae, kasoma lini huyu mpaka amekuwa hivi, ndo umri wake huu, ndo kwanza na miaka 30, lakini mama hagusiki. Hiyo taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetajiana al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amekufa na miaka 45. Ukisoma vitabu vyake huwezi kuamini kwamba haya mambo yanatoka kwenye kichwa cha mtu. Hafidh anazungumza mambo haya, anaeleza mwenyewe kwa siku moja alikuwa anakwenda kusoma darsa 12. Darsa 12 anasoma ndani ya siku moja al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wako wapi vijana kama hawa? Taufik ya Allah. Allah tabaraka wa taala ataka kuona kwenye moyo wako kijana, uko tayari, umeamua. Ibn Kathir anasema rahimahullahu tabaraka wa taala, Allahu alimun, Allah anajua fika biman yastahiqu tawfiqa, nani anastahiki kupewa taufik kwenye kila jambo la kheri, nani apewe taufik katika kuisoma elimu na nani asipewe taufiki hiyo. Na baada ya kusoma elimu nani apewe taufik asimame mbele za watu kufikisha. Na kuna wengine watasoma elimu kisha wataishia masokoni kuuza matikiti. Ana elimu sio kwamba hana, lakini hakupata taufik ya kuifikisha. Allah tabaraka wa taala anajua, na hiyo sio dhulma, ni Allah tabaraka wa taala anachagua nani anafaa akiuona ule moyo, fayuwafiqahu, Allah anamuwafikisha mja yule. Wa huwa alimun, Na Allah vile vile ni mjuzi biman yastahiqu alkhudhlana watarda, kwa yule ambaye anastahiki kutelekezwa na kufukuziliwa mbali, an janabil a'zami alilahiyya, kutoka katika ule upande wa Mwenyezi Mungu, upande wa kheri, upande wa ibada, upande wa uchamungu. Kuna watu wanatolewa, wanawekwa mbali na Mwenyezi Mungu na mazingira ya kheri, mazingira ambayo wewe katika macho ya kibinadamu ya kawaida, huyu ilikuwa tayari kishafunguliwa pepo, Allah kamiminia vya kumiminia katika kheri. Jenga msikiti huu, hajengi. Saidia mayatima hawa, hasaidii. Wewe unafikiria kizuizi kilichomzuia huyu ni kizuizi kidogo? Subhanallah, ni kizuizi kikubwa. Kuna baadhi ya watu wakisema mie ninatoa bilioni 10 ni kama kapiga chafya tu hivi. Wamekusanyana, tuchangieni hapa, tumekutana hapa, tuchangie jambo letu fulani la kidunia tu. Kasimama mtu mmoja akasema mimi natoa bilioni 10. Bilioni 10? Mbona unaitamka bilioni 10 kama unanunua vocha dukani? Bilioni 10 anasema nimetoa hii. Lakini mfate, mwambie tuna mayatima hapa wanavujiwa tu, tunataka tuwaezekee wasivujiwe. Biashara ngumu. Wallahi ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alimun, Allah anajua fika biman yastahiqu alkhudhlana wat-tarda an janabi al-a'zam al-ilahiyya. Nani afukuzwe kwenye upande huu, kwenye upande wa unyenyekevu, kwenye upande wa utiifu, kwenye upande wa huduma ya dini? Nani afukuzwe huko? Allah anajua huyu akiwepo hapa atatuharibia. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah haachi waumini wajione tuko wengi hapa, tunayo hawa, hawa wana uwezo wa kimali, hapa tunao hawa, hawa wana uwezo wa kidini, hapa tunao hawa, hawa wana uwezo wa hichi. Tujione tuko wengi, kumbe miongoni mwetu hawamo katika sisi. Hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Allah ampambanue hapa nani mzuri nani mbaya. Ataleta tu mambo Mwenyezi Mungu hapa, atajua la, kumbe huyu si mwenzetu bwana. Hakadha alladhi, anasema Ibn Kathir, mlango huo ni mlango ambao man turida an babihi, atakayefukuzwa katika mlango huo faqad khaba wa khasira iyadhan billah. Kwa hivyo hapa Allah tabaraka wa taala anatajia kwamba mabadiliko yalikuja katika jamii ya Ashabul Kahfi, na huo ni mlango mrefu, ni kisa kirefu. Almuhim, itutoshe sisi kuwa vijana hawa walileta ile nahdha na yaqdha islamia imaniya katika jamii yao. Kilikuwa ni kikundi cha vijana walioamua kutafuta uongofu, na Allah anasema wazidnahum huda, na sisi tukawazidishia uongofu na tukaithibitisha mioyo yao. Rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. Hakadha. وقال الله سبحانه وتعالى عن إبراهيم عليه الصلاة والسلام, na Allah akatuzungumzia kuhusiana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam katika kipindi kigumu alichokipitia Ibrahim, kipindi ambacho natija yake kilimsababishiwa kuingizwa kwenye moto. Moto. Kile kipindi ambacho Ibrahim alifanya da'wa kwa watu wake, da'wa ngumu, da'wa ya kuvunja masanamu yaliyokuwa yanaabudiwa katika mji ule. Watu wametoka, wamekuja, wamerudi, wanakuta vipande vipande. Ibrahim ja'alahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Kawakata kata vipande wote Ibrahim, kalibakisha sanamu moja. Kijana, akili inazunguka, vipi watu wangu ni wavute katika kheri, wamejaa kwenye ushirikina, nitafanya nini? Wahakadha wahakadha. Wakija wanasema man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, nani aliyefanya haya kwa miungu wetu? Ya subhanallah, ujinga ukipindukia utastaajabu mengi sana. Nani aliyewafanyia hivi miungu wetu? Kama wangelikuwa miungu wangelifanyiwa hivi? Swala dogo tu, lakini hilo pia halipiti katika kile kibinadamu kwa ujinga ulivyotapakaa. Man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, nani aliyefanya haya kwa miungu wetu? Huyu ni katika madhalim. Qalu, wakajibu baadhi ya watu, sami'na fatan, tulimsikia kuna kijana hapa.
Fatan, kijana, yadhkuruhum, akiyatajataja haya miungu yetu, mara Mungu huyu hafai, haya si miungu, haya yasiabudiwe, sijui watu wamwabudu Mungu mmoja. Kuna kijana hapa mtaani yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim jina lake, mnamjua? Kweli Ibrahim. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnasi la'allahum yashhadun, mleteni hapa, mleteni hapa kwenye macho ya watu, watu washuhudie tutakachomfanya Ibrahim. Hakadha kijana anafanya da'wa mbele ya mijitu mijabari iliyobobea katika kufru, da'wa ikamsababishia wamuingize katika moto. Allah tabaraka wa taala akaleta neema yake, kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hawa ni vijana, na Allah tabaraka wa taala amejalia huu muda wa ujana ni muda muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, yale ambayo yanakusanyika katika mwili wa mwanadamu kwenye wakati wa ujana hayawezi kukusanyika katika pahala pengine. Kijana ni mchango mkubwa katika jamii ya Kiislamu, tegemezi kubwa baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, wallahu khalaqakum, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbeni kutoka kwenye udhaifu mkubwa. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya udhaifu alionao mwanadamu kwenye mwanzo wa maumbile yake aje apate nguvu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha Mwenyezi Mungu akajalia baada ya nguvu hiyo unakuja kupatikana tena udhaifu na kupatikana uzee na mvi zinamtapakaa mwanadamu. Kiumbe anaanza katika utoto, katika maji ya manii, huo ni udhaifu mkubwa sana, na mtoto hawezi kufanya lolote. Lakini Allah anasema thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, Allah akakujalia wewe baada ya udhaifu ule unakuja sasa katika wakati wa nguvu. Anasema mtu nitapiga nguvu, nitapiga ngumi ukutani hapa. Ala, ujeuri huu kaupata wapi huyu? Ujeuri huu kaupata wapi huyu ya kupiga ngumi ukutani? Asema nitaua mtu. Utaua mtu? Wewe tulikuwa tunakulea hapa, hata kujikuna huwezi wewe. Ukiwashwa huwezi hata kusema baba ninawashwa hapa, analia tu mtoto mdogo. Wazazi ndo waanze kufikiria ana nini huyu, labda anawashwa, labda anaumwa na tumbo, labda hivi. Wewe umetoka huko, leo unasema nitaua mtu. Unajua mie nani? Nakujua wewe, wewe ni ule ambaye tumbo la uharo likikubana huwezi kukaa mbele za watu, unakimbilia chooni. Subutu kama ni mwanamume sana, mie jeshi, mie mkuu wa majeshi yote mie katika nchi yetu, limbane tumbo la uharo kati na kati ya kikao. Habari kwenye matelevision, mwanajeshi kajiharia. Ghafla haya mwengueni ngweni, jeshi gani unajiharia? Hawezi, atakimbilia chooni haraka, kikao kisitopishwe, ende akafanye mambo yake huko. Akishakumaliza huko tena anafanya kwa ujanja mkubwa, maana uharo ukitoka unatoka na mambo. Unatoka na mambo. Sasa natafuta njia mle chooni, nifanyeje watu wasisikie zile sauti sauti za mabaragumu na maradi. Basi mara kachukua ndoo tupu, kafungua mfereji kwa nguvu pia. Mwanajeshi unafanyeje mwanajeshi? Wewe si mwanajeshi wewe? Control basi tumbo la uharo hilo. Lakini anafanya njia watu wasisikie huko nje. Na kisha kufanya haja aanze kuwa na wasiwasi, harufu itapakae. Ndio binadamu alivyo. Harufu imetapakaa. Sasa tafuta njia, air freshener, sijui kitu gani kupuliza. Allah, we dhaaf. Usiwaambie watu wajua mie nani, tukujua wewe ni ule ambaye sasa hivi akija malakul mauti hapa utatupa kazi ya kukukosha na kwenda kukuzika. Huna lolote. Wewe ndo huyo. Wasemaje wewe? Basi huu ni muda ambao mwanadamu anatakiwa autumie sana katika mazingira ya kheri. Sasa huo ulikuwa ni utangulizi wa hii maudhui. Sasa tunaingia katika kipengele, vipi kijana awe vipi ili awe na mchango wa kusaidia jamii ya Kiislamu. Ni kijana gani? Ni kijana yoyote tu au ni kijana mwenye sifa maalumu ambazo zinazingatiwa katika sheria? Kwa kupitia sifa hizo ndiyo kijana huyu awe na mchango wa kuisaidia jamii yake ya Kiislamu. Kijana ambaye anazingatiwa katika jamii yetu ya Kiislamu ni kama alivyosema al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, asema ash-shabab yaridu ala qulubihim mashakil, vijana hawa Huwa yanapita katika mioyo yao mashakil mengi sana, matatizo, wanapambana mashakil fikria, matatizo ya kifikra tofauti tofauti, hususan katika jamii tulionayo, mambo yanayoonekana kwenye mitandao, leo limekuja hili, leo limekuja lile, mashakil fikria wa nafsia, mashakil katika fikra zao, mashakil katika nafsi zao, ma yaj'aluhum ahyanan fi qalaqin min alhayat, kiasi ambacho baadhi ya vijana inakuja inawakuta wanakuwa na dhiki na hofu kubwa katika maisha. Anafika kukata tamaa, hana mwongozo, hajui ashike wapi kijana, na makundi yaliyomzunguka ni hayo yanayofanana na yeye. Yajiduna anfusahum fi dharuratin ila raf'i dhalika alqalaq, wanahisi katika nafsi zao vijana hawa kwamba kuna dharura kubwa ya kutafuta njia za mafanikio kuondosha ule uzito anaopata katika nafsi yake, ili na yeye awe ni mtu katika watu. Wakashfi tilka alghumma, na kuondosha kile kiwingu kilichomfunika katika moyo wake. Walan yatahaqqaqa dhalik, na halitothibiti hilo, haliwezi kupatikana jambo hilo kwa kijana kupata mwangaza wa kujitambua, kujielewa, kuweza kufanya mambo ya kuchangia kusaidia katika jamii ya Kiislamu, illa bidini wal akhlaq, isipokuwa kwa kushika dini na kujipamba na tabia njema. Huyu kijana huyu ambaye yuko nje hivi sasa anahisi tabu, unyonge, maisha magumu, dhiki na hivi na vile, anatafuta njia athaminiwe mbele za watu, aambiwe maneno mazima kwa herufi kubwa, kwa capital letters, aambiwe mjomba, wewe kama hujashika dini utazidi kupata taabu wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, fa imma yatiyannakum minni huda, iwapo utakujieni kutoka kwangu uongofu, famanitabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayefuata uongofu wangu akaingia katika dini, akashikamana na dini ya Allah, akakamata amri za Allah tabaraka wa taala, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea wala hatoteseka na kupata tabu katika maisha ya dunia. Waman a'rada an dhikri, na yule ambaye atapuuza utajo wangu mimi, atapuuza maneno yangu mimi, amri zangu na makatazo yangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika huyu mtu atakuwa na maisha ya dhiki, nafsi yake inamwadhibu, nafsi yake inamtesa, hata kama wakati mwingine anapata vijisenti viwili vitatu, lakini dhiki katika maisha imemkabili. Analala na dhiki, anaamka na dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tumfufue hali ya kuwa ni kipofu. Idhan sirrun min asrari saadati fi shabab lan yatahaqqaqa dhalika illa bid-dini wal akhlaq. Huwezi kufanikiwa kuondosha matatizo ulionayo isipokuwa uje kwa atibaul qulub, madaktari wa mioyo, wakuelekeze nafasi yako ni nini. Kwa hapo ulipofika wewe sasa hivi, fanya hili, ndiyo pati yako katika dini. Allah atakuondoshea dhiki katika nafsi yako. Kwa hapo ulipo wewe, achana na hili, soma dini, weka kitako kimoja, we akili yako ni nzuri, inafahamu barabara, ukiambiwa umeshika, we achana na kujiingiza kwenye mabiashara, yatakupotezea muda kwanza. Sasa hivi we soma, we soma, tunakutegemea baadaye. Baada ya miaka 10 au 15 tutapata mtu madhubuti wa kuja kuwasimamia vijana wetu wengine mbalimbali. Utapata maelekezo mazuri katika dini na tabia. Alladhaini bihima qawamul mujtama, vitu viwili hivi vikipatikana ndiyo kusimama na kunyooka kwa jamii ya Kiislamu. Wa salahu dunya wal akhirah, na ndiyo mafanikio ya dunia na akhera. Wa bihima, na kwa kupitia dini na tabia njema. Hakuna kinyume na hivi, ni dini na tabia njema. Waangalie ambao hawana dini wanavyodhalilika huko. Mtu mzima ana watoto na heshima zake, utamuona limefika gurudumu la siasa, yumo kati na kati, kakamata kibendera. Mwanamme mtu mzima kakamata kibendera cha chama chake, anafanya hivi na kichwa akitikisa, akizungusha hivi, we khabithi we.
Ya akhi, mwanamume na una watoto, anacho hivyo kibendera kamata hivi, tunaye unaye wewe mtu mzima mwanamume mpumbavu wewe. Sikutaja chama, ni vyovyote itakavyokuwa, ni mfano yani. Lakini mwenye dini anakaa anajitathmini, mie nikakaa nikafanya upumbavu ule, hapana hapana, hendi pale. Anajitathmini heshima yake katika dini, mimi na mke na watoto, watoto wangu ndo wanione mimi ninafanya vile, hapana. Lakini kuna mwingine hajali kwamba ana watoto wake, kwamba ana nini, anaweza kwenda Maka chini ya Alkaba pale akafanya upuuzi pale, ajirikodi pale pale. Mpuuzi hana dini, yeye anaendekeza dunia tu, na watu watasema nini kwenye mitandao na hakadha wa hakadha hakadha. Dini na tabia njema ndiyo vitu ambavyo vitamfanya na kumfanya kijana awe. Sasa hivi macho yetu yote yapo kwa kijana huyu, tunamwangalia na watu sasa waweke shura na vikao, jamani, huyu kijana tumsomesheni kwa namna yoyote itakayokuwa, tukusanyeni kusanyeni mali, huyu kijana ana mustakbali mzuri. Tukimwacha huyu tutakuwa sisi ni masulin mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini, tabia ndiyo mambo ambayo tunayahitaji kutoka kwako kijana, ili jamii ifanikiwe, ili jamii ifanikiwe. Wabihima tahullu alkhairat walbarakat watazulu ash-shurur walafat. Na kwa mambo mawili haya, kushikamana na dini na kujipamba na tabia njema, ndiyo zitateremka kheri na baraka na kuondoka shari zote katika mitaa yetu, na kadhalika mambo ya maafa yote. Vijana wenye tabia njema ndio vijana ambao watawaheshimu wakubwa, kwa sababu dini imewafundisha. Si katika sisi, man lam yarham saghirana wa yuwaqir kabirana. Dini ndio imemlea hivi. Lakini asiyekuwa ndani ya dini, msikitini hayasikii hayo. Mtu mzima anaweza akamuona sasa na yeye asimpe heshima yake, bali akamtia kabari, akamwambia mzee, hivi nilivyokutia kabari mpaka pumzi yako ya mwisho naisikia, toa vitu nikuachie, bila ya hivyo mzee naenda na wewe. Eh bwana, huyu sawa na baba yako, mbona wamfanyia hivi wewe? Hana dini, hana tabia, hana maadili ya Kiislamu. Shari zimetapakaa katika jamii kwa sababu ya kukosekana vijana kama hawa. Ashababu al-yawm, vijana hivi leo, hum rijalul ghadi, asema Ibn Uthaymeen, ndio vijana wake, ndio watu wazima wa kesho. Leo hii hapa tunaye Sheikh Hamza, tunaye Sheikh nani, Sheikh, ukiwatizama tunaona hawa tayari umri wamekwenda. Sasa dira ipigwe mapema, nani atakayekuja kusimama pale aliposimama Sheikh Hamza akazungumza kama vile watu ikawa wanaona tabu hata kutikisika, kwa sababu anaona yatanipita maneno. Huyu mtu maneno yake mawili ni yana thamani kubwa huyu. Sasa hapa nsisinzie, kisinipite kitu, sitaki kuhadithiwa. Katika hii generation tulionayo hivi sasa, tuna Hamza wangapi wanaokuja baadaye? Hiki ni kitu muhimu sana. Hawa vijana wa leo tulionao ndio rijal wa kesho ambao watakuwa wanakaa vikao, wanaweka shura. Kuna shekhe yuko Zanzibar, tumtoeni huko Zanzibar aliko aje Mwanza awafanyie watu muhadhara. Tutakuwa na watu hawa watakaofikiria hivyo, au tutakuwa na watu yake tumpandishe mtu ndege kumtoa Zanzibar kumleta hapa? Hapana. Ya nini gharama zote za nini hizo? Si watu hapo humu wanaweza kusimama kuzungumza dakika mbili tatu, kul wallahu alam tara, ikaisha. Achana na habari hizo. Dini ikawa inafifirika fifirika, inapelekwa huku na huku. Alamtara ikatumika kuharamishia pombe, alamtara ili mradi kila mmoja shekhe kafanya anayotaka yeye, mambo yakaharibika. Ittakhadhu ru'usan juhalan, watu wakaja kuwafanya viongozi ni wajinga. Fasuilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Vijana wa leo ndio watu wazima, taifa la kesho. Wa humul asl, na wao ndio msingi alladhi yanbani alayhi mustakbal umma, msingi ambao hujengeka juu yake na hujengwa juu yake mustakbal wa umma huu. Hapa sasa hivi tunaweza kutathmini umma wa miaka 30 mbele kwa timu tulionayo hivi sasa. Hivi sasa hivi tunao uwezo wa kuweka shura na vikao, tunatathmini timu ya miaka 15 20 mbele kwa vijana tulionao hivi sasa katika markazi zetu, katika vituo vyetu? Tunao uwezo wa kutathmini hivyo. Kisha tawfiqu min Allah, tawfiki inatoka kwa Allah. Lakini je, tuna timu hiyo ya kuweza kukaa tukaitathmini hivyo? Nani hapa atakayekuja kuwa hivi? Nani hapa atakaye? Bila ya mambo hivi hayawi. Ndugu zangu, hawa watu wa dunia mnaowaona hawa wanaandaana. Wanaandaana hawa. E bana, sikiliza bana. Sasa hivi hapa rais ni fulani na huyu atamaliza mwaka 2000 na fulani. Akimaliza huyu chuma kinaingia hiki. Akimaliza huyu unakuja wewe. Kwa hivyo toka hapa kasome Marekani sheria. So unakwenda usiende kusoma vo. Wewe unakuja kuwa rais, ndio tunakuandaa hapa. Aha. Sasa muangalie huyu anasoma akiwa na juhudi kiasi gani. Ashatiwa ile fikra, wewe ni nani baadaye? Tunakusubiri uje uwe baadaye. Na naam, utafika muda baadaye. Nyie mnamuona tu, mnafikiri kaibuka tu, watu washakaa vikao, washapiga, washachuja, washafanya mambo yao. Anasema hatuwezi kumpa hii nchi mtu yoyote tu aje aibuke tu, na mimi nataka urais, haya ni mpeni. Hataki kuharibiwa mambo hapa. Nchi tumeisuka miaka nenda miaka. Hawa watu wa dunia. Hawa watu wa dunia. Vipi sisi leo aje tu aibuke mtu tukae bila ya mipango hivi, halafu tegemee kumpa haya wewe imamu wetu? Hatukumuandaa, hatuna rekodi kwamba huyu tumemsomesha mwaka 2010 mpaka mwaka 2010 na ngapi, kamaliza thanawi pahala fulani, na huyu akatoka hapa akaingia pahala fulani. Yani kwa makusudi hasa we imamu hapa, na yeye anasoma, anajua hasa mimi nategemewa katika jamii ya baadaye. Anakuja kusimamia hili jambo kwa uchungu, anajua nimesomeshwa kwa lengo hili. Sikusomeshwa mimi kwa bahati mbaya, imetokezea tu, mie watu wamenisomesha, wamenitoa, wamenipeleka huku, wamenipeleka huku. Na yeye atakamata vijana kwa mtindo ule ule, awaandae kwa ajili ya kesho. Mbona haitokezei duniani, enyi ndugu Waislamu? Atafutwe mtu yoyote tu aambiwe bana, kuna ndege, kuna abiria wanataka kwenda Zanzibar au wanataka kwenda Dar es Salaam, watu wakaja msikitini hapa, ustaz, wewe sasa. Akachaguliwa mtu kwa sampuli hiyo. Twakuona kidogo uso wako wafanana fanana hivi, hebu kwa sani yako kamata uskani huu wapeleke Dar es Salaam mara moja. Wapeleke Dar es Salaam mara moja. Ndege nyangarika linapaa angani, wapeleke Dar es Salaam. Hapana. Ni umesoma wapi? Umesoma wapi? Onesha leseni yako, umerusha ndege wewe kwa muda wa miaka mingapi? Uzoefu, una uzoefu wa masaa mangapi? Wanahesabu mpaka masaa. Masaa umerusha ndege, na masaa gani umerusha kwenye kichata, masaa mangapi umerusha kwenye tiara, kampuni gani kubwa kubwa, anajadiliwa we na leseni yake anachunguzwa we. Sasa hivi ndo anaambiwa tumekupa dhamana ya roho za watu, hawapeleke Dar es Salaam hivi sasa. Roho kapewa, na ni roho ya kidunia tu. Vipi kwenye roho za kiakhera huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani tunamkabidhi akaembeleza watu asimamie mambo ya dini, mambo ya jamii? Kijana tuliye naye hivi sasa ndio wa kuandaliwa kwa ajili ya kesho. Wao ndio msingi ambao tutajenga baadaye jengo la dini na mustakbali wa dini. Walidhalika jaat an-nusus ash-shar'iyya, na ndiyo maana zimekuja maelezo ya kisheria bilhathi ala husni riayatihim, kwa kutueleza na kutuhimiza uzuri wa kuwasimamia hawa vijana, watoto walelewe vizuri. Husnu tarbia, malezi ya watoto yamewekwa katika sheria ya Kiislamu kwa mpangilio mzuri kabisa. Wataujihihim ila ma fihi alkhairi wassalah, na kuwaelekeza hawa vijana katika mambo ambayo ndani yake ndo kutakuwa kuna khairi na kutakuwa kuna mafanikio. Fa idha salaha shabab, pindi watakapotengenea vijana, wa hum aslul umma, na wao ndio asili, ndio foundation ya umma mzima na jamii ya Kiislamu. Alladhi yambani alayhi mustaqbaluha, msingi ambao juu yake hujengwa mustakbal wa umma huu. Wa kana salahuhu mabniyan ala da'aim qawiya min ad-din wal akhlaq, na ikawa msingi huu wa vijana hawa tuliowakusanya pahala pamoja, msingi wetu sio kabila, msingi wetu sio kilimo, msingi wetu sio chochote kile, msingi wetu ni dini na tabia njema. Haijalishi tuna umaskini kiasi gani katika jamii, haijalishi kama sisi si wakulima, sisi si wafanyabiashara, sisi yatutosha sisi kuwa na dini Na tabia. Bas tukaishi kwa salama, tukajua kwamba tuna wari katika majumba yetu. Alhamdulillah, nafsi zetu zimetulizana, hatuna miji barobaro mihuni ya kuweza kuvunja milango ikatuharibia nyumba zetu, wasichana wetu wakawavuruga. Lakini hivi sasa roho mkononi, kama mtu anajielewa vizuri, akiwa na msichana katika nyumba yake na amekwisha kuwa msichana kisawasawa, halali kwa amani. Kwa mijamii ilivyoharibika, halali kwa amani. Na akiwa anaomba Mwenyezi Mungu kila ya Rabbi, nisiletee mtu akunistiria marango haraka sana, nisije nikapata aibu hapa mimi, wa hakadha wa hakadha wa hakadha. Vijana hawa msingi wetu wa kuwalea kwao ni kuwashikamanisha na dini na kuwapamba na tabia njema. Wasayakunu lilummati mustakbalun zahir, na itakuwa katika umma kutakuwa na mustakbali mzuri, mustakbali wenye nguvu. Walishuyukhina khulafa salihun insha Allah, na mashekhe wetu, maimamu wetu, maulama wetu watakuwa na makhalifa wazuri ambao wao wenyewe kabla hawajaondoka duniani wanaweza wakakaa shura na wenzi wao katika wazee watu wazima wenye busara, nafasi yangu baada ya mimi kuondoka duniani ishikwe na fulani, kwa sababu huyu fulani yeye ndo kidogo ameelekea kuliko wenziwe. Au maonaje jamaa? Kweli twamuona fulani, ikawekwa pale, tukawa nafsi zetu zimetulizana. Haya mambo yanahitaji mipango na anahitaji maandalizi. Ndugu zangu, sina budi kuikatia hapa hii maudhui yangu. Tumezungumza mengi katika tuliyozungumza, mengine ni mazuri, na yote hayo mazuri tuliyozungumza yanatokana na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kutakuwa kuna mabaya na makosa, basi hayo yanatokana na udhaifu wetu wa kibinadamu. Sisi sote ni wapungufu. Nimalizie maudhui yangu kwa kusema furaha yangu ni kubwa sana leo kukaa hapa katika msikiti huu kwa utulivu ambao mmeuonyesha mwanzo wa huu muhadhara mpaka mwisho wa muhadhara huu. Na Allah tabaraka wa taala tujalie sote tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa aktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.